Bana Mange Kimambi ameweza kuweka ujumbe kutokana na kile ambacho Zuchu ameweza kukiweka kupitia ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na yeye kuibiwa wimbo na msanii kutokea pale nchini Nigeria, tunamzungumzia Rema. Sasa baada ya Zuchu kuweka madai hayo ya kuibiwa wimbo wake na Rema, Mange Kimambi ameweza kuweka ujumbe kuhusiana na hichi ambacho Zuchu ameweza kukiweka kupitia Insta story ndani ya ukurasa wake wa Instagram. Mange Kimambi ameweza kuweka ujumbe huu kuhusiana na hichi alichokiweka Zuchu. Ameandika haya, anasema kwamba sasa hivi naona king'ang'a unaanza kukopi njia ambazo alizokuwa akitumia mume wako, akimaanisha kwamba Diamond Platnumz, za kufosi kupita kwenye tundu la sindano kuhakikisha kwamba una trendi kimataifa zaidi, lakini hii njia ni mbaya zaidi kwako kwenye karia yako ya kimuziki. Kama ndio hivyo mume wako ameweza kukushauri, basi hiyo njia si vyema. Rema kwanza akujui. Kisha Mange Kimambi akaweka emoji ya kucheka. Nahisi hata yeye akisikia anaweza akapatwa na mshangao wa kuuliza huyu ni msanii gani. Kisha Mange Kimambi akaweka tena emoji ya kucheka, kisha akamalizia kwa kusema hakika njia uliochagua si sahihi hata kidogo, pambania mziki wako, achana na makiki. Sasa kinachomaanisha hapa kutoka kwa Mange Kimambi ni kuhusiana kwamba Rema yeye hamjui hata huyo msanii, yani akimaanisha Rema amfahamu Zuchu. Kisha kile alichomaanisha kwamba njia ambayo umetumia si sahihi ambayo mume wako amekuelekeza, akimaanisha kwamba Diamond Platnumz ndio ameweza kutoa ushauri huu. Kisha akasema kwamba huenda hata msanii mwenyewe Rema amjui, anaweza hata kushangaa, akimaanisha kwamba Rema yeye amfahamu Zuchu na huenda akisikia habari hata Rema mwenyewe anaweza kushangaa. Sasa kinachoendelea hapa ni kwamba yeye Mange Kimambi anaona kama Zuchu anajaribu kutafuta attention zaidi, kwani Rema tunafahamu ni miongoni mwa wasanii wakubwa kabisa kutokea Mpare nchini Nigeria, Lagos, ambaye kwa sasa hivi anazidi kufanya vizuri. Hivyo yeye Zuchu anatafuta upepo, ile attention, kupenya zaidi kwenye mipaka ya Nigeria, ndio kitu ambacho ameweza kukimaanisha Mange Kimambi. Sawa, kwenye session ya comment hapo unaweza ukaweka comment yako kuhusiana na hichi ambacho amekiandika Mange Kimambi juu ya Zuchu kutafuta attention Nigeria, kwa sababu Rema ni msanii mkubwa sana kutokea pale nchini Nigeria. Mimi naitwa Dimswat, mpaka pale baadaye, bye bye.